Ni wajibu wa kila mmoja kuelewa hilo na kutambua ya kwamba anapokwenda kwenye masuala ya uchaguzi upo mfumo wa kisiasa ambao umeainishwa na ambao tunautumia kama taifa katika masuala ya kupata viongozi wetu wa kisiasa. Lakini pia swala la uchaguzi ni swala la kijamii. Ni swala la kijamii kwa sababu linagusa fikra za watu, linagusa hisia za watu, linagusa mawazo ya watu na mwisho linagusa maamuzi yao. Kwa hiyo, kwa kuwa ni swala la kijamii, ni lazima jamii iandaliwe na isimamiwe katika kuhakikisha kwamba yale mawazo yao, yale maamuzi yao na taratibu nyingine zote zinazingatiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Sasa ukiangalia mambo yote niliyoyazungumza ni mambo ambayo yana pande mbili muhimu sana. Kwanza, yana upande wa wote wanaoshiriki. Wote wanaoshiriki wanaingia kwenye jukumu hilo. Lakini upande mwingine ni wa matokeo ya kile walichoshiriki. Inapofika kwenye swala la matokeo ya kile walichoshiriki, ndipo tunaposema kwamba lazima kila mmoja awe tayari kupokea na kukubali matokeo halali na halisi au mchakato halali na halisi ulivyofanyika. Sisi kama jeshi la polisi nitaeleza majukumu yetu, lakini wajibu wetu mkubwa wa kwanza ni kusimamia hayo yanatekelezwa. Jambo la pili, nimesema kwamba katika eneo la pili ni wajibu wa makundi mbalimbali katika swala zima la uchaguzi. Yako makundi mbalimbali, viko vyombo ambavyo vinasimamia masuala haya ya uchaguzi ambavyo vimeundwa kwa mujibu wa sheria, tume za uchaguzi wa uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa. Viko vyombo ambavyo vimeainishwa kisheria vya kusimamia uchaguzi. Lakini pia wako viongozi wa makundi mbalimbali, ikiwemo makundi ya kisiasa, makundi ya kidini, wanahabari na kadhalika na kadhalika. Makundi haya yote yana wajibu wake mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba swala la uchaguzi linakwenda vizuri. Lakini pia jamii kwa ujumla wake, jamii kwa ujumla wake nayo ni kundi muhimu sana katika kutekeleza jukumu hili la uchaguzi. Alafu mwisho, si kwa umuhimu, lakini ni kundi ambalo lipo, ni kundi la vyombo vya kusimamia sheria na taratibu mbalimbali za uchaguzi. Makundi haya kwa ujumla wake yana wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha ya kwamba uchaguzi unafanyika kwa amani na utulivu. Makundi haya, kila kundi lina mipaka yake, lina miongozo yake ya kusimamia jukumu hili la uchaguzi. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kwamba kila kundi likaheshimu taratibu zake, majukumu yake na mipaka yake. Amezungumza ndugu yangu Onesmo kwamba makundi mengine wajibu wake ni kuangalia makundi mengine yanafanyaje. Huo nao ni wajibu, na unapotekeleza wajibu huo lazima utekeleze ukiwa na spiriti au moyo ule ule kuhakikisha kwamba unaona haki imetendeka na inatendeka. Sababu wakati mwingine changamoto za uchaguzi ni pale ambapo haki inashindwa kutafsiriwa na upande mwingine kwamba ni haki. Haki inashindwa Tafsiriwa na upande mwingine ya kwamba ni haki. Na nitaomba nizungumze kwa mfano. Watu wakiamua kuriot, wakiamua kufanya vurugu kwenye uchaguzi bila sababu yote ya msingi, vyombo vya ulinzi na usalama vikiingilia kati kurejesha hali ya utulivu na amani, zikitokea dhoruba katika ile hatua ya kurekebisha hali ya utulivu na amani, kuna makundi ambayo yataona kwamba lile kundi lilokuwa linatuliza, linarejesha hali ya utulivu na amani, halikutenda haki. Lakini kiuhalisia ni tafsiri tu, kwa sababu kiuhalisia lile kundi ndio limetenda haki. Haki ni ipi? Ya kurejesha utulivu. Sasa kama katika kurejesha utulivu kumetokea rabsha rabsha za hapa na pale, ni sehemu ya matokeo ya kutenda haki. Huwa nawaambia watu siku zote, hakuna mtuhumiwa anayekubali kwenda jela. Hakuna mshtakiwa hata mmoja ambaye huwa anakubali kwenda jela, hata kama anafungwa kihalali. Kwa nini? Kwa sababu it's painful. Ni jambo ambalo linaumiza. Lakini kiuhalisia kwa anayetenda haki, hiyo ndiyo haki yake. Yaani kupata maumivu ndiyo haki yake. Kwa hiyo ni wajibu wa makundi yote kuhakikisha ya kwamba tunalisimamia jambo hili kwa umoja wetu, kwa sababu ni letu sote na ni wajibu wetu kulisimamia. Kila kundi linajua majukumu yake. Ametoa mfano mzuri sana ndugu yangu Onesmo kwamba wakati fulani walimzawadia askari wetu kwa sababu wamefanya kazi nzuri ya kutetea haki. Ni kwa sababu ya kutambua wajibu walionao na mipaka walionayo katika utendaji kazi. Kwa hiyo na mimi niombe ya kwamba tunapokwenda kwenye masuala haya ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu, ni vema kila kundi likasimama mahali pake. Wanahabari wana nafasi muhimu sana. Waingereza wanasema information is power. Na kama information is power, how do you inform? Unaitumiaje hiyo nafasi ya kutoa taarifa ili iwe fursa ya nguvu? Inalenga kwenye nini? Uhabarishaji unalenga kwenye nini? Tunajua misingi ya uhabarishaji ipo. Kwa kila mmoja akisimama kwenye majukumu yake, kwenye mipaka yake, ninaamini kabisa ya kwamba jambo hili tutalifanya kwa ushirikiano na kwa umoja wetu kwa maslahi mapana ya taifa letu.